Wakubwa kuwa makini usije ukapigwa. iPhone 17 copy ziko mjini na watu wanaziuza. Cha kushangaza muonekano wake unaweza ukasema hii ni kweli ni original. Ni kitu ambacho kinashangaza. Baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunasema iPhone copy haiwezi kuwa navyo, kwenye simu hii inavyo. Lakini kabla tujaendelea, nataka nikukumbushe tu hapa ndo mahali pekee ambapo huwa tunatoa taarifa kuhusu updates za simu, lakini pia huwa tunawasanua watu namna ambao unaweza ukakagua simu na vitu vingine. Hivyo basi usahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kila ambacho tunakipost uwe wa kwanza kukiona. Ndio mwanakitaa, box yake ndo kama ambavyo unaliona. Ukifungua unaweza ukajua kweli hii hapa ni simu original, kwa sababu wamejitahidi hata kwenye package. Simu inaonekana hivi, lakini pia ukishaitoa hapo mwanakitaa, ndani utakutana na cable kama ambavyo simu original huwa inakuja na pini ya kuchomolea line pale. Lakini pia kwa muonekano wake ambavyo iko slim, na kwa zamani tulikuwa tunasema kwamba simu copy inakuwa nyepesi sana. Hii hapa uwepesi huo haina, unaweza ukajua kabisa hii ni simu original. Lakini pia upande wa kamera, zamani tulikuwa tunasema unaweza ukachungulia hivi kamera ukagundua, lakini hapo mwanakitaa kamera zake unaweza ukajua kabisa hii hapa ni simu original, kwa sababu kamera zote zinaonekana ndani kuna kamera. Tukija upande wa ndani mwanakitaa, tulikuwa tunasema kwamba iPhone copy haziingii iCloud. Hii hapa iCloud ile pale juu kama unavyoona iCloud imeingia kabisa. Lakini kingine mwanakitaa, tuliwahi kusema kwamba iPhone copy si rahisi kukuta muonekano wa Face ID huko kama iPhone original. Hii hapa mwanakitaa, angalia kama vile vile ambavyo iPhone huwa inakuwa, hii hapa Face ID pia na yenyewe iko vile vile. Kwa hiyo ukienda haraka haraka mwanakitaa unaweza ukapigwa. Na the way ambavyo unaiseti Face ID yake iko vile vile kama ambavyo unaseti Face ID ya simu original, tofauti na zile simu za zamani copy walikuwa wanashindwa kidogo kwenye kuiweka. Kwa hiyo mwanakitaa, hii bila kuwa makini unaweza ukapigwa. Kitu kingine ambacho tulikuwa tunasema iPhone copy haiwezi kuwa nacho ni App Store, kwa sababu iPhone copy nyingi zilikuwa zinakuja na Play Store, ila hii pia ina App Store. Ngoja tuifungue ndani tuone muonekano wake App Store. Umeona eh? Inatuonyesha pale kama ambavyo App Store huwa inakuaga, ila ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usinotice, kwa mtu ambaye umetumia iPhone muda mrefu, nadhani ukiangalia hapo kuna makosa utayaona na utajua kama hii hapa ni iPhone nimepigwa. Mfano hapa tukienda retry hapa unaweza ukaona hata iPhone original huwa hairodi hivi, huwa haiwi hivi iPhone original. Lakini kwa haraka haraka mwanakitaa, kama hujawahi kumiliki simu original kwa muda mrefu au hujui kukagua, unaweza ukapigwa ukajua hii hapa ni original. Kitu kingine ambacho kimenishangaza mwanakitaa ni kwamba zamani tulikuwa tunasema kwamba iPhone copy haiwezi kuwa na Apple Warranty na Apple Care. Umeiona hii mwanakitaa eh? Ina muonekano pale juu, utaona kabisa pale kuna Apple Warranty na Apple Care, kitu ambacho tulisema simu zote copy haziwezi kuwa na kitu kama hicho. Tukija kwenye upande wa camera control hii hapa, na yenyewe inafanya kazi kabisa. Nikiminya hapa kwenye camera control kama unavyoona mwanakitaa, imekuja kwenye upande wa kamera kama kawaida ambavyo ipo. Kwa hiyo mwanakitaa, inabidi uwe makini kidogo pale ambapo unafanya maamuzi. Kitu kingine mwanakitaa, tuliwahi kusema kwamba iPhone nyingi copy hauwezi kukuta pale juu kwenye iOS. Hii hapo umeona eh? Inakuonyesha kabisa ina iOS 26 na pale juu ameandika kabisa iPhone 17 Pro Max, lakini pia inakuonyesha kabisa model number pale, inakuonyesha na serial number. Ni kitu ambacho kiharaka haraka ukikurupuka tu unaweza ukapigwa. Kitu kingine tumewahi kusema kwamba iPhone copy hazina AirDrop. Hii hapa simu ina AirDrop. Kwa hiyo ukienda haraka haraka unaweza ukajichanganya ukapigwa. Sasa mwanakitaa, baada ya hayo yote nataka nikusanue sasa namna ambayo utaweza kugundua kwamba hii simu sio original kwa wewe ambaye haufahamu. Hapa nahitaji umakini kidogo mwanakitaa ili unielewe. Kitu cha kwanza mwanakitaa, kwa mtu ambaye unataka kukagua, utaanza kwenye upande wa serial number. Ukiingiza serial number kwenye Apple Support, make sure inaleta simu exactly. Yani kwa mfano wewe unachukua iPhone 17 Pro Max, hakikisha inakwambia hii ni 17 Pro Max. Ikikwambia hiyo ni simu tofauti, jua kabisa hizi ni za kichwa, na wasiliana aliyekuuzia simu ili akupe ufafanuzi zaidi. Kitu kingine mwanakitaa ni kwenye upande wa muonekano. Hakikisha unaikagua hiyo simu vizuri kwenye upande wa muonekano. Kwa mfano hii, hata kwenye upande tu wa system charge, ukiangalia ndani unaweza kunotice tu kwamba hii sio simu kwa sababu finishing yake sio nzuri kama Apple ambavyo wapo. Kwa hiyo mwanakitaa, in case hujawahi kumiliki simu kabisa, make sure labda unaenda ofisi nzuri ili uulize maswali au unaenda na mtu ambaye tayari ashawahi kumiliki iPhone. Akishika hii, akiangalia vizuri kuanzia kwenye system charge, muonekano wa macho hivi, anaweza akanotice kwamba hii sio simu. Ila ukiangalia haraka haraka mwanakitaa unaweza kupigwa kwa sababu muonekano wake pia sio mbaya hivyo. Kitu kingine mwanakitaa ni kwenye upande wa performance. Ni kweli hii simu inaonekana na action button, ila ukiangalia the way ina respond ukifananisha hata tuna 15 unajua kabisa hii hapa ni za kichwa. Ni kweli hii simu pia ina camera control, lakini the way ina respond haipo kama camera control za simu original. Unajua kabisa hapa nimepigwa, na unaweza kumuuliza mtu ambaye anataka kuuzia, anaweza akakufafanulia zaidi. Lakini pia kwenye upande wa performance mwanakitaa, hii simu haina speed. iPhone hasa za juu huwa hazisubiri, yani kwamba uminye hapa settings utake time kidogo. Even though pia kama hujaweka vitu, hii simu inaonekana inafanya performance vizuri kabisa, ila iPhone huaga hazisubiri kama hii simu, au kuna milio tu eti ukitoka kacha kacha zake, unajua kabisa hizi ni za kichwa. Sasa hayo mambo mengine mwanakitaa, haraka haraka kwenye simu hapa nashindwa namna ya kuelezea, lakini ukishika hii simu ndo unaweza ukanotice. Kama ushawahi kumiliki iPhone, the way ambavyo inafanya performance yake, unaweza ukajua kabisa hii sio iPhone. Kitu kingine mwanakitaa ambacho unaweza kukagua ili ujue hii simu sio original ni kwenye upande wa kioo. Ukiangalia kioo chake hiki hapa, bezels zake ni kubwa sana. Even though vioo vingi copy pia vingine vinakuwa na bezels kubwa. Bezels kama uelewe mwanakitaa ni hizi line ambazo unaziona hizi nyeusi pembeni. iPhone zenyewe zenye vioo original, bezels zake zinakuwa nyembamba mno. Yani hivi vimistari vyeusi. Yani in short, kwa lugha nyingine kuna watu wanasema kioo kikubwa au kioo kidogo. iPhone original kioo chake kinakuwa ni kikubwa. Yani hii mistari inakuwa sio mikubwa kama ambavyo hii ipo. Kwa hiyo mwanakitaa, na wewe mwenyewe make sure ukiwa unanunua iPhone original haina mamistari makubwa hivi. Yani kioo chochote original pia hakiwagi na mamistari makubwa hivi. Kwa mwanakitaa, ukijua hivyo tu hakikisha unauliza maswali mazuri ili muuzaji akuuzie. Na hii sio kwenye 17 tu, hata kwenye simu za nyuma. Simu yoyote yenye kioo original haiwagi na mavioo, haiwagi na haya mabezels makubwa. Haya, kwa hiyo mwanakitaa, kupitia hilo pia unaweza ukajifunza. Kitu kingine mwanakitaa ambacho kitakuthibitishia hii simu sio original ni kwenye upande wa iCloud. Ni kweli hii simu ina option sehemu ambapo unaweza ukajaza iCloud, lakini wamefekisha. Iko tofauti kabisa na simu original. Tumezoea ukiwa unajaza iCloud kwenye simu original ni lazima itataka OTP, yani ile one time passcode. Yani kwamba ukishajaza pale iCloud ukaweka password yako hapo, itakutumia message au itataka confirmation kutoka kwenye device nyingine. Hii hapa haina hivyo vitu. Ukijaza tu password hapo, ukienda next tayari eti iCloud tayari imeshajijaza. Kwa hiyo mwanakitaa, na wewe ukiona simu iPhone inaingia iCloud kwa urahisi, shtuka, jua kabisa hapa ni za kichwa, kwa sababu yenyewe ina process. Hata kama hauna iCloud ukiwa unataka kuitengeneza, lazima ithibitishe kwenye namba, ikutumie message au upigiwe simu ndio utaweza kuconfirm. Kwa hiyo hii simu pia mwanakitaa ni copy kwa sababu hiyo. Kitu kingine mwanakitaa, ni kweli hii simu inaweza ikaset Face ID na wamejitahidi kidogo user interface yake, lakini kwa mtu ambaye tayari ushawahi kutumia iPhone, ukiangalia hii user interface unaona kabisa ni tofauti kabisa na ile original. Even though ukija hapa kwenye setup Face ID kwa mfano kama hapa inaonekana kama na yenyewe unaweza ukaiset kabisa kama vile iPhone. Ukianza kuiset hapa kwa mfano, ngoja nikuonyeshe hapa, nataka niizungushe hapa ni set. Yani inasumbua kwanza zoea ambavyo ipo. Alafu iPhone huwa haiandiki hivi start over sijui kitu gani. Yenyewe ukiangalia hapa, even though ukikurupuka tu mwanakitaa utapigwa. Kitu kingine mwanakitaa ni kwenye upande wa App Store. Ukikurupuka tu utapigwa, lakini hii ukiangalia the way ambavyo ipo muonekano wake wa App Store, App Store original huaga haipo hivi muonekano wake. Hata the way ambavyo ipo hapa chini haipogo hivi, sijui search ambavyo imekaa haipogo hivi. Ndio maana tunasema jitahidi sana uchague ofisi nzuri, au kama unahisi labda una hofu, mchague rafiki yako ambaye tayari ashawahi kumiliki iPhone. App Store za iPhone hazipo hivi kama ambavyo hii ipo. Even though wamejitahidi kwa sababu kopi za zamani nyingi zilikuwa zina Play Store. Hii hapa wamekuwekea eti kama App Store kabisa unaingia. Lakini unaweza kunotice kwamba hii hapa sio simu original. Kitu kingine mwanakitaa ni kwenye upande wa connectivity. Sijui nimepatia maana hicho Kiingereza. Hapa nazungumzia mwanakitaa kwenye upande wa connect Bluetooth, sijui Wi-Fi. Hii hapa haiko haraka kama iPhone ambavyo zipo. Na hata ukiconnect the way ambavyo ipo ina perform iko tofauti kabisa. iPhone ina perform vizuri kabisa. Na hapa mwanakitaa nazungumzia hata kwenye upande wa mtandao. Hii nimejaribu the way ambavyo unaitumia haiko faster kama ambavyo iPhone original huwa zinakuwa. Kitu kingine mwanakitaa ni kwenye upande wa kamera. Mimi mara nyingi huwa napenda kusema mwanakitaa, bei ambayo unalipa make sure inafanana na kamera. The way ambavyo unatoa hela nyingi ndio kamera inatakiwa iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo iPhone ukishalipa hela nyingi kamera yake ni nzuri sana. Hii hapa mwanakitaa inahitaji mwanga sana even though wamejitahidi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajawahi kutumia iPhone akiishika hii anaweza akajua kweli amenunua iPhone 17 Pro Max. Ila 17 mwanakitaa inatakiwa na kamera nzuri sana, sio kama hii, kamera yake haiko vizuri. Kitu kingine mwanakitaa ambacho nimekinotice, inawezekana hata wewe mwanakitaa kwenye simu huwa unakaona aka kadude aka kanaitwa Dynamic Island. Haka mwanakitaa sio kapambo. Hii hapa mwanakitaa inatakiwa ifanye kazi, na hii mara nyingi kazi yake kubwa mwanakitaa, hata nyinyi ambao mnatumia 14 sijui 15 nadhani mtakuwa mmeshaona. Unakuta unaongea na simu labda wakati wewe unasikiliza muziki, vyote viuaga vinakuja vinajiarrange hapa. Kwa hiyo haka kanatakiwa kafanye kazi, sio kama hii ambapo wameiwekeza tu inakuwa kama pambo. Inatakiwa iwe inafanya kazi. Na kitu kingine mwanakitaa ambacho kinaweza kuonyesha kwamba hii simu ni copy. Nilikwambia kwamba hii simu ina AirDrop, lakini kama ushawahi kutumia AirDrop utakuwa unanielewa. Ukiingia hapa kwenye AirDrop, Hapa angalia kitu ambacho inatuonyesha, ina maana hakuna AirDrop kabisa. Hii ina maana AirDrop yake haifanyi kazi. Kwa watu ambao mshawahi kutumia iPhone, ukiingia hapo tu unaweza ukanotice kwamba hii hapa sio simu original, ni simu copy, nimepigwa. Yenyewe inatuonyesha hapa. Na habari enough ni kwamba wanatuonyesha eti simu ina 1 terabyte, 1 terabyte mikojo hii. I say tuweni makini sana wanakitaa. Hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo mimi vimeniogopesha, nikasema kuna mwanakitaa anaweza akawa hajui akapigwa akauziwa hii simu akaambiwa ni 17 Pro Max original. Even though inawezekana kuna vitu vingi sana, ila mimi natamani 17 ikitoka rasmi nichukue simu mbili kwa pamoja, original na copy, niwe na kuonyesha kwa vitendo ili usije ukaingia mkenge. Ila kwa sasa mwanakitaa, kitu ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa ujue 17 bado hazijatoka, zinatoka soon, lakini pia sio tu kwenye upande wa kutoka, na hata ikitoka make sure unachagua ofisi ambayo ni nzuri ili usije ukaingia mkenge, kwa sababu hizi simu unatumia gharama kubwa sana, alafu kuna mtu anakuja na kuuzia kitu kama hiki. Na bahati mbaya sana ni kwamba Tanzania wengi waga tunapenda vitu vya bei rahisi. Cheap is always expensive. Utatumia gharama nyingi, utatoa hela yako nyingi ambayo umetafuta kwa nguvu na kazi, lakini mtu anakuja na kuuzia kitu kama hiki. Huu ni upuuzi. Yaani hii mikojo kabisa. Hii huwezi ukampa mtu hii, mtu ambaye anataka apate iPhone original. Even though kwa mtu ambaye hajui sio rahisi kwa yeye kunotice, ndio maana mimi nimekusanua. Na mwisho wa yote iPhone 17 zitakuwepo ofisini kwetu original kabisa mwanakitaa, na in case hata hutaki kununua unataka kuuliza maswali, tupigie simu, namba yetu tutaiweka hapo, au tuulize swali lolote ambalo unataka kujua kuhusu simu yoyote, hata simu ambazo hatuziuzi hapa, tutakupa taarifa kuhusu hizo simu ili usanuke. Mwisho wa siku, lengo letu mwanakitaa, tunataka tuhakikishe hakuna mwanakitaa ambaye atapigwa atauziwa simu ambayo inaitwa copy. Unataka kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunaenda kama Simukitaa, TikTok tunaenda kama Simukitaa, lakini pia Thread tunaenda kama Simukitaa, lakini pia unaweza kucheki kwenye WhatsApp yetu kwa huduma yoyote, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo utajipatia simu ambayo ni original. Cha mwisho usisahau kusubscribe na turn on post notification ili kila ambacho tuna kipost unakuwa wa kwanza kwenye mitandao yetu yote ya kijamii.